Huku ikiwa imesalia siku moja kwa wale wanaotafuta uongozi katika chama cha LSK, mawakili nchini zaidi wamejitokeza kuwasilisha karatasi zao za uteuzi. Chama cha mawakili nchini kinatarajiwa kufanya uchaguzi mwezi ujao na kuwachagua viongozi wengine watakaoongoza chama hicho. Baadhi ya masuala ibuka katika chama hicho ni kuwepo na mawakili ghushi na pia mgawanyiko katika mawakili wachanga na wenye uzoefu, na pia swala la kuwa na ujasiri wa kukosoa serikali inapokiuka katiba. Tayari wakili Shadrack Wambui anayetafuta kuwakilisha mawakili katika kaunti ya Nairobi amewasilisha karatasi zake. Wale wanaopigania kiti cha urais wa chama hicho ni mawakili Peter Wanyama, Bernard Ngetich, Caroline Kamende na Faith Odhiambo miongoni mwa wengine.
Really suffering. Eh? Kenyans cannot afford basic commodities. Kenyans cannot afford the high cost of living. Eh? So we have a problem. Majority of Kenyans are actually suffering. So it is in this environment the Law Society of Kenya will stand and play an important role. What is the role of the Law Society of Kenya, which I'll be leading? The role of the Law Society of Kenya will be to stand for the people. So the message to the president is that the Law Society of Kenya will be reminding you, it will remind you to follow the rule of law.
The very heartbeat of legal practice is here in Nairobi. And we need a representative who is assertive, who is bold, and who is fresh to express the interest of the members of the Law Society of Kenya and to advocate and fight fearlessly for the interest and the welfare of the general public. I have, in my own personal capacity and as the chair of the Sheria Mtaani, na Shadrack Wambui, been at the forefront in championing for public interest litigation, in ensuring that we call out the government whenever it does anything wrong.